Ebana, sisi kazi yetu waga ni kukusogeza na kile chote ambacho kinaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, yani kwa maana ya kile chote ambacho kinakuwa kikitrend, sisi waga tunakusogeza karibu na kile chote ambacho huwa kina happen huko kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, na maanisha Instagram, Twitter na mitandao mingine kama Facebook na mitandao mingine pia. Sasa kikubwa pia ambacho tuko nacho this time around ni kile ambacho kinahusiana na Zari kuwa katika penzi jipya, na kikubwa amekuwa kwenye penzi na nani na ni muda gani na amemtambulisha saa ngapi, ndio naenda kusogeza navyo. Nitakuletea muunganiko wa stori zote hizi. Kikubwa naomba mwisho mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje sasa? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza tu utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo unakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho kina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inahusiana na mpenzi mpya wa Zari bana. As we all know kwamba Zari ni mama mtoto au ni mama yani mzazi mwenza na mtu mzima Diamond Platnumz Gang, sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini alivyoanza kutafuta ugali alianza kujiita Diamond Platnumz na mpaka this time around anajiita Nasibu Nyange. Sasa tayari wana watoto wawili na Zari this time around anaishi nchini South Africa. Kwa hiyo anayo nafasi ya kuwa na mpenzi yeye ambaye anamhitaji kutokana kwamba kipato kipo, na Diamond alishathibitisha kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari, lakini wanachokifanya kinaitwa co-parenting, kwa maana ya wazazi wawili ambao mlishaweka historia ya kuzaa watoto, mnakuwa mnashirikiana kulea watoto na si kufanya mambo mengineo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii this time around ikimuhusisha Zari kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanaume. Sasa kabla sijakufikisha kwa kile kitu ambacho amekiposti Zari juu ya huyu mwanaume, inabidi nikupeleke kwanza kwenye page moja ya udaku ambayo inafahamika kama Abiejik 333. Kaposti picha hii ambayo inamuonyesha Zari akiwa na huyu mwanaume wameshikana, huyu kamshika kwenye bega fulani hivi na huyu kamshika kwenye mkono, na akasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: sasa hii ndo age yake ya kudeti nao, sio anadeti na vijana watamsumbua akili kama Diamond. Ndio kitu ambacho amekiposti mpaka nazama mitamboni. Posti ilikuwa imemaliza masaa 6, lakini pia ilikuwa imepata likes zaidi ya 123. Bana, baada ya kuwa ameposti hivyo watu wengi wameweza kudropisha comments zao kwenye comment section, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii page tumehisi kwamba labda imeamua kwenda kidaku zaidi kutokana na the way ambavyo Zari ameposti picha hiyo na kitu ambacho amekiongelea baada ya kuwa amepost picha hii kilikuwa ni kitu tofauti kabisa. As we all know, Zari ni mtu ambaye ana upeo mkubwa, na licha ya kuwa na upeo mkubwa amekuwa akiitwa kwenye matamasha tofauti tofauti na mikutano kuweza kutoa speech. Sasa Zari kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, picha ya mwisho ambayo ameiposti ulikuwa ni muunganiko wa picha nyingi, lakini ikiwemo na hii picha ambayo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ndo mpenzi wake wa sasa ambaye wengi wamesuggest kwamba analingana naye kiumri. Sasa Zari ameposti picha nyingi ambazo zinamuonesha yeye alikuwa amekaribishwa ni kama kwenye kongamano fulani hivi, na akawa ameandika hivi: add a great opportunity to join us for a great initiative of 21 acts of goodness with, afakawa amewatag wale watu ambao alikuwa nao. Yaani anasema kwamba alipata nafasi ya kuweza kuhudhuria kongamano hilo la 21 ambalo lina dili na wanawake ambalo linafahamika kama 21 Acts of Goodness, na ndo alilohudhuria. Na kuna picha moja ambayo inamuonyesha Zari akiwa anatoa kama hotuba fulani hivi. Sasa hatujafahamu huyu mwanaume alikutana naye pale nje au alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi tangiepo, kama ambavyo baadhi ya kurasa za Instagram zimeweza kuripoti issue hiyo. Lakini moja kati ya ambao amewataja Zari kwamba walikuwepo pale ni pamoja na Panyaza Lesufi, lakini Clement Maosa, Simimusika, lakini kuna Fikile Kuilase, lakini kuna Dr. Linda Nkoma ambaye amemtaja na cheo chake kwamba ni Chair of the Old Mutual Foundation Board, lakini kuna Kate Moilana, kuna Lovely Fengo, alafu pia kuna Woza Matrix, kuna Yes Scholars, kuna Vision 2020 underscore if, kuna Caring for Girls, Kuna Gauteng Department of Education, lakini kuna Old Mtwalsa, lakini kuna Brand South Africa, kuna Imbuba Foundation, alafu kuna Ubuntu underscore Bami, kuna Brookline City College ambacho pia ni chuo cha mtu mzima Zari pamoja na mme wake yule ambaye alishatangulia mbele za haki na si mwingine ni mtu mzima Ivan Semwanga all the way from Uganda. Lakini pia akawa ametag Touching Lives Changing Lives, akawa ameandika hivi: "Thank you Ubuntu Bami for inviting me to a such beautiful cause, stay blessed King." Akawa amemtag mtu ambaye anafahamika kama Ubuntu Bami, ndio mtu ambaye amemwalika Zari kwenda kwenye hiyo party. Sasa tumejaribu kwenda mbali na kukuta kwamba huyu mpenzi wake Zari au mtu ambaye watu wamemtem kama mpenzi wake Zari anafahamika kama Ubuntu. Inaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na masuala ya kijamii, most especially hizi initiative tofauti tofauti ambazo zinahusiana na kuwasaidia wanawake. Ndo mtu huyu ambaye watu wengi wameweza kwenda mbali kwamba ndo yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Zari. Sasa kama ni kweli watakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye anafahamika kama Ubuntu Bami, tutaweza kufahamu kutoka kwa Zari au kutoka kwa mtu mwenyewe Ubuntu Bami. Lakini kikubwa ni pale ambapo wabongo wanasema kwamba hii ndo type yake mwanadada Zari, inabidi adate na watu wa type hii. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Zari kwa majina ambayo pia na wazazi anafahamika kama Zarina Hassan, na jina ambalo anatafutia ugali ni Zari au The Boss Lady. Alizaliwa Septemba 23 mwaka 1980. Kwa hiyo mpaka this time around umri wa Zari ni miaka 40. Alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Ivan Semwanga toka mwaka 2011 mpaka mwaka 2013, lakini pia akawa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga toka mwaka 2014 mpaka mwaka 2016. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako. Maoni yako utayafanyeje? Utandropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii ni mekundu. Sasa utayafanyeje? Utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea hapa hapa Elly Media, kwa sababu sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya good kabisa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zimekuwa zikifanya vyema kabisa kwenye social networks. Shout out kwa netu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love sana vya kutosha. Shout out kwa netu pia kutokea 256, mmekuwa mkishow love la kutosha. Tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, mmekuwa mkisupport kazi zetu, kile ambacho tunakifanya na nini, na tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, ila kikubwa tu na sign out. Boom shakalaka.